Jambo wandugu wote wapendwa, wote mnaonisikiliza, ni mimi hapa tena nimekuja ili kuleta sehemu ya pili, kwa maana sehemu ya kwanza nimeshaitoa na hii ni sehemu ya pili. Si mwingine ni mimi Joe Rashidi. Nashukuru Mungu tena kwa kupata nafasi ya mimi kusimama na kuwaleteni kile ambacho Bwana anataka ninyi kujua. Lakini kabla ya kuendelea niseme asante. Nikikosa kusema asante kwa ndugu zote wa Rwanda, wa Congo, wa ndugu wote wa Rwanda, wa Congo, wa ndugu wa nchi mbalimbali ambao walinazidi kutuangalia, wanazidi kushare mijumbe zetu na kufanya wengine wapate kujua kile ambacho Bwana anataka wao kujua. Niwashukuru sana. Nawashukuru. Mungu awe nanyi, amani ya Bwana na iwafunike popote, lolote nalolifanya na liwe na mafanikio, adui asipate nafasi ya kukishambulia. Leo tunakwenda kuangalia tena juu ya nchi hizi mbili, Rwanda na Congo. Na leo tunazungumza ama tutazungumzia juu ya amani ya nchi hizi mbili. Sasa ilikuwa niko kwenye, yani kwangu, haya yamenitokea, niko kwangu. Nikaona, nilianza kuona watu wamekufa, watu wanakufa, niseme watu wanakufa. Nikawa najiuliza kwa nini nione watu wengi wanakufa? Kwa nini nione watu wengi wanakufa? Ndipo Roho wa Bwana akanishuhudia kwamba mahali ambako naona vifo vya watu ni Rwanda. Akasema baada ya hapo nikaona rais atakayetawala nchini Rwanda uko mbeleni. Rais atakayetawala nchini Rwanda uko mbeleni. Nikaona ni rais Muhutu. Naweka Muhutu ni Nyarwanda ndiyo, lakini Nyarwanda wa asili ya Kihutu, sio Nyarwanda wa asili ya Kitusi. Ninajua Rwanda inatawaliwa na Wanyarwanda wa asili ya Kitutsi leo, lakini mbele huko niliona rais atakayetawala Rwanda atakuwa rais Muhutu, samani, atakuwa rais Muhutu. Sasa wakati namuona huyu rais, nilimuona huyu rais, sio eti tu, nilimuona huyu rais. Rais mwenye atatawala Rwanda, nilimuona ni Muhutu. Nilimuona ni mrefu, mwembamba, mweusi, na mavazi aliyokuwa anavaa yalikuwa mavazi ya blue, shati ya blue na suruali ya blue. Zile shati unaona zile shati za niseme wa Nigeria wanazidi kuvivaa sana, wa Nigeria za blue blue. Ndo nilimuona na yeye anavaa rais atakayetawala nchini Rwanda. Baada ya hapo nikaona Wakongomani wanacheza muziki kwa furaha, watu waliabudu kwa furaha. Nikaona Wakongomani wanaingiliwa na furaha, wanacheza miziki ya kufurahia, sio miziki hii ambayo tunajua, ni miziki ya furaha. Furaha inaonekana pale ambako mwanadamu amepata kitu kizuri, pale ambako mwanadamu anapata kitu kizuri. Wakongomani wakawa wanacheza miziki ya furaha na watu waliabudu, yani wale wa kwenda kanisani wakawa wanaabudu Mungu kwa furaha, ikimaanisha hapakuwa tatizo ya vita, hapakuwa tatizo yoyote inayoweza kuweka Mkongomani kutokuwa na furaha. Nikaona Wanyarwanda wautu, wa mama, watoto na wababa wanarudia Rwanda na mizigo yao. Nikaona wale wautu ambao wako katika miji ya Kongo na eneo zingine wanaanza kurudia kwao ambako ni wapi? Rwanda. Kuna wengine bado wanashindwa kurudia Rwanda kwa sababu ya hofu ya usalama, hofu ya usalama. Wanasema labda tutarudia Rwanda. Lakini wakati huo wautu walioko mahali pengine Watarudi na furaha na mizigo yao na mifugo yao na kuingia katika nchi ya Rwanda kwa sababu kumetawaliwa na rais wa Wahutu. Akasema wanarudia Rwanda kwa sababu amani imepatikana huko. Wanajeshi wa Kongo walivaa sawa sana na walikuwa sawa sana na raia. Nikaona wanajeshi wa Kongo sio hao ambao tunawaona. Hao wanaona kwa sababu wanavaa vibaya na wanashindwa kuheshimika katika mitaa ama katika mabarabara ama katika niveau international, kwa sababu ya hawapati kile ambacho wanastahili kupewa kama wanajeshi. Lakini wakati unaokuja, siku zinazokuja huko mbeleni, mambo haya yatakapotokea, mwanajeshi wa Kongo ataheshimika, atavaa la kupendeza, ataishi maisha mazuri na atakuwa na ushirika na raia. Yaani hakutakuwa ugomvi ama fujo ama manunguniko kati raia wa Kongo na mwanajeshi wa Kongo, kwa sababu mwanajeshi wa Kongo wakati huo atakuwa ni mwanajeshi aliyefunzwa, aliyeshiba mshahara, aliyeshiba mafunzo, aliyekuwa na discipline kulingana na amani na mwongozo mzuri utakaokuja nchini Kongo. Ingine akasema, tena akasema, nikaona samaki wengi katika ziwa Tanganyika, watu wanavua. Nikaona viazi na miogo na nchi yote, nchi ya Kongo upande wa mashariki ya Kongo imekuwa na rutuba wa kupanda vyakula, walipanda vyakula na wakavuna vyakula. Ikimaanisha nchi ya Kongo siku za baadaye, siku zinazokuja, hakutakuwa njaa. Watu watapanda na watu watavuna. Watu watakwenda kuroa samaki baharini na watu wataziua samaki na kuja kushiba na ni kuuzisha na kuja kula na watu watashiba. Sauti ikasema nami nikasikia. Sauti ikasema hivi, nitasikia baada ya mimi kuona mambo mazuri yanatoka ndani ya nchi ya Kongo. Mambo mazuri yanaonekana katika nchi ya Kongo. Sauti ikasema, nitasikia toka mbinguni na kuiponya nchi yao. Kongomani wahitaji kutubu, wahitaji kugeuka, wahitaji kuwa na mtazamo wa kutumikia nchi yako. Wapenda, wahitaji kujiheshimu wakati nchi yako inapovamiwa. Kujiheshimu nako maanisha ni kuwa kwenye magoti kutubu dhambi zetu ili tuweze kupata yale mazao ambayo Bwana Mungu anatuandalia siku zinazokuja. Akasema, nitasikia kutoka mbinguni na kuiponya nchi yao. Sauti hiyo imetoka katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wake wa 14. Ukisoma hapo utakuta haya maneno. Na hiyo haya maneno yanakuja baada ya wale watu walioitwa kwa jina la Mungu kutubu dhambi zao. Akasema, baada ya hayo nikaona gogo ambalo siwezi nikalinganisha na nini ili gogo ambalo nimeliona. Siwezi nikalilinganisha na nini. Niliona gogo la mti lililokuwa na rangi ya kijani kama sare ya wanajeshi. Vile vile sare vile vile ya wanajeshi linakokotwa kwa minyororo na watu, ila sikuweza kuona watu, maana minyororo ilitoka mbinguni na kuukokota gogo hilo. Sauti ikasema, mti wa mauaji umeondolewa, lazima kuwe na maji yaliyo hai ndani ya Kongo. Mti wa mauaji. Vita tunavyopigana mara nyingi tunaona ma result katika ulimwengu huu wa mwili, lakini ni vita vinavyotendeka katika ulimwengu wa roho. Na kama katika ulimwengu wa roho Mungu anaanza kuonyesha ushindi, ushindi katika ulimwengu wa mwili tutaukubali. Siku zile zikija tutauona ushindi wa Kongo. Kongo kuwa na amani, mti huu kuondolewa na amani itokanayo kwa Yesu Kristo ambaye ni maji ya uzima.
kusimama ndani ya nchi ya Kongo. Akasema nimeumba wote na wapenda wote. Ukisoma Zaburi ya 126, labda acha tuisome hiyo Zaburi 126 ili tupate kwenda na neno la Mungu pia, kwa maana limeletwa. Tusome, najua ni Zaburi fupi tu, si Zaburi ndefu. Zaburi ya 126 katika kitabu changu iko, niko na Biblia hapa takatifu, itatuongoza kwa mengi. 126 inasema hivi: Bwana alipowarejeza mateka wa Sayuni, tulikuwa kama watoto, samahani, tulikuwa kama waota ndoto. Ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko na ulimi wetu kelele za furaha. Ndipo waliposema katika mataifa, Bwana amewatendea mambo makuu. Bwana alitutendea mambo makuu. Tulikuwa tukifurahi. E Bwana, uwarejeze watu wetu waliofungwa kama vijito vya kusini. Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Ingawa mtu anakwenda zake akilia, azichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha aichukuapo miganda yake. Hakika atarudi kwa kelele za furaha aichukuapo miganda yake. Bwana Yesu asifiwe. Nimependa hapo. Akasema Zaburi ya 126 inaonesha kurejea kwa wana wa Israeli waliokuwa utumwani Babiloni. Mungu aliwarudisha na ushindi mkubwa. Wakati waliporudi walinijengea nyumba yangu na mambo makubwa wakayafanya. Na kuambia, ambia kanisa liliyoko Kongo, watakapopata amani wajitoe kwa kunitumikia, wakujitoe kwa kunijengea na kusambaza injili kote kote. Kanisa takatifu lililoko katika nchini Kongo, wewe Mkristo mwenzangu, wewe ndugu mwenzangu, Yesu Kristo aidia ahadi katika nchi ya Kongo ya amani, lakini anakupatia homework, devoir, kazi ya ambayo utakwenda kutenda ya kusambaza injili. Na unapopata kidogo, kumbuka kumjengea Yesu Kristo kanisa. Kumbuka kusaidia watu katika kazi yako. Kanisa lisiwe wakati huu lisiwe kanisa lenye kujaa ubaguzi, lenye kujaa mambo yasiyofaa, bali liwe kanisa ambalo linamwabudu Yesu Kristo, Mungu wa kweli aishiye mahali pa juu. Akasema hivi sasa, samani, baada ya hapo naliona sanduku limefunguliwa. Baada ya kusikia hayo maneno, sanduku moja la rangi ya dhahabu likafunguliwa. Nikaangalia ndani ya sanduku, kulikuwa kuna mpanga unaowaka. Sanduku kwanza lenyewe lilikuwa linawaka, yaani linaonyesha utukufu, rangi nyeupe ndani yake. Sasa nje ni rangi ya dhahabu, lakini lilipofunuliwa mwangaza kutoka katika sanduku ulikuwa ni mwangaza mweupe wenye kuonyesha utukufu. Baada ya hapo nikaona mtu amechukua ule upanga. Alipochukua ule upanga, nikaona upanga mrefu nao una utukufu. Sauti ikasema, mpanga wa mwana kondoo umefunguliwa ili kuangamiza adui zake. Kuna maadui wa Yesu Kristo katika nchi ya Kongo, hilo lajulikana. Kuna maadui wa Yesu Kristo ambao wanaandaa mambo yote katika ulimwengu wa roho na si wengine wa shetani. Tukiwashinda katika ulimwengu wa roho na vita vyote vinaisha, na Yesu Kristo asimama kupigania nchi ya Kongo, na sisi tutakuwa na amani, na amani tutaifurahia, Na tutaishi maisha matakatifu ambao wengine hawajawahi kuyawaza. Baada ya hayo nikaona mtu hewani wa mavazi meupe akasema, umeniona Yesu Kristo, na yote unayoona ni kweli na amini. Roho wangu akufunulia. Mtumwa wangu ataishi kwa neno langu, na mwaminifu wangu atasikia sauti yangu. Nilifunulia Yohana Mfunuzi siri za kanisa, makanisa na mambo yatakayokuwepo. Ananiambia Yesu Kristo. Niangalia awali nikaona mtu akaanza kuongea na mimi, akaanza kuniambia haya yote ninayoyaona ni kweli na amina. Alifanya hayo even kwa Yohana Mfunuzi ambaye alifunuliwa kitabu cha Ufunuo, akaonyeshwa mambo ya baadaye, mambo ya sasa. Alionyeshwa mambo aina tatu, niseme mambo yaliyo tayari, yaliyokwisha pita, mambo yaliyoko nao na mambo ambayo yatakuja kutokea baadaye. Na haya nakwambia ni mambo yatakuja kutokea baadaye. Omba Mungu uishi sana ukayaone haya. Tukaendelea, nikaendelea na kuanza kuona, nikaona mwanamke. Baada ya hiyo sauti kusema na mimi, nikaona mwanamke wa mimba ambayo iko karibu na kuzaa, ambaye huyo mwanamke yuko karibu na kuzaa, anavaa kanzu ya bluu juu hadi chini. Sauti ikasema, hiyo ndiyo amani ya Kongo. Kila mwanamke anapofika saa ya kuzaa hupitia machungu. Akaleta vitabu Yohana, tutasoma katika kitabu cha Yohana, Yohana sura 16. Yohana sura ya 16. Yohana sura 16 mstari wa ngapi? Mstari wa 21. Akasema hivi, mwanamke azahapo yuna huzuni kwa kuwa saa yake imefika, lakini akiisha kuzaa mwana haikumbuki tena ile ziki, kwa sababu ya furaha ya kuzaliwa mtu ulimwenguni. Kitakachozaliwa Kongo ni furaha inayotoka kwa Yesu Kristo, furaha ambayo inaleta amani, furaha ambayo inaleta heshima na adabu kwa Wakongomani. Thamani ya Mkongomani itarudia. Kukaja somo lingine, Yohana 14:27. Yohana 14:27 akatuambia hivi, amani na wachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Maneno makubwa ambayo Kristo anakuja ku make sure tunaelewa ni kitu gani anataka kumaanisha. Ndugu Mkongomani, nikutie moyo, nikupatie hope, nikutie moyo ya kwamba omba Mungu uishi maisha marefu ukayaone haya. Na usipoyaona haya, watoto wako atasimulia, wajukuu wako atasimulia ya kwamba Kongo amani inakuja, ya kwamba Kongo thamani inakuja, heshima ya Mkongomani itarudia, na siyo heshima ambayo mwanadamu atatupatia. Haitatoka kwa UNHCR, haitatoka kwa Nations Union, haitatoka kwa SADC, haitatoka kwa Umoja wa Afrika, haitatoka kwa yoyote na lolote. Amani ya Kongo itatoka kwa Yesu Kristo peke yake. Ataingilia na kulilia na kupigania taifa lake lililoonewa, kama vile taifa lake lilivyoonewa samani, walilionea Waisraeli, waliwaonea Waisraeli katika nchi ya Misri. Ndivyo Mungu akashuka akawapigania Waisraeli na wakatoka Misri. Walipochukuliwa mateka katika nchi ya Babiloni, Mungu alishuka tena na kugeuza mpira, aliwatawala akapigwa na taifa lingine. Kumbuka hilo. Yoyote anaotawala mwingine kwa mabavu analetewa taifa lingine, na Mungu anakuja kumpiga huyu taifa, taifa linaanguka na ile taifa linakuwa huru. Kwa hiyo tuwe na amani na tuwe na uvumilivu, tuishi katika upendo na tuweze kutafuta Mungu kwa bidii. Siku zinazokuja, amani ya Kongo inayotoka kwa Nazareti Yesu Kristo itaonekana.
Baada ya hayo akasema, hayo yote unayoyaona yanatendeka katika nchi ya Kongo yana mwisho wake. Amani, amani nimekupa. Baada ya hapo akaendelea kusema, kanisa la Kongo litafanya hivi. Kazi lingine kwa kanisa la Kongo, waombe Mungu wa kweli katika amani yao. Mtakapopata amani, muhakikishe mnamwabudu Mungu aliye hai, Yesu Kristo wa Nazareti. Muombe Mungu wa kweli, msijisumbue kwa kwenda kuomba mizimu, mababu, wanani, majiwe. Makanisa mengi yamejitokeza Kongo ambayo hayana msingi, hayana uhai. Yote yakateketezwe, mkabaki kwa kutumaini na kuishi kwa Yesu Kristo peke yake. Huyo Mungu alipowatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri, aliwaambia hivi hivi, msiabudu Mungu mwingine. Huku unapokwenda huku msiabudu Mungu mwingine. Kazi ingine ya kanisa, watembee na neno, wafundishe watu upendo, maana mioyo ya wengi imeharibika kwa ajili ya mateso wanayoyapata. Kongomani amekuwa mtu wa masikitiko kwa muda mrefu. Kongomani amekuwa moyo wenye manunguniko, hata ile hali ya kuwa na ladha ya moyo, yani upendo, umekatika na umekosekana. Amekuwa mwenye huzuni katika nchi yake, amekuwa mwenye huzuni katika nchi ya ugeni, amekuwa mwenye kudharauliwa na watu wote wanapomuona wanashangaa Mkongomani. Kwa hiyo kazi la kanisa ni kuanza kujenga mioyo iliyoharibika, mioyo ya Wakongomani iliyoharibika ikakosa umoja, ikakosa upendo kwa ajili ya shida na tabu ya za vita na mateso ambao Wakongomani wanapitia. Anzeni kufundisha upendo, waweke watu wawe na umoja, wafundishe watu kujali mwingine, wafundishe watu kuwa na amani na Kristo. Tena niliona mwanamke anatoka kuchota maji na nyuma yake kuna askari. Sauti ikasema, wamama wataenda kuchota maji mahali ambako askari yupo na hawatabakwa. Hakutakuwa ubakaji siku hizo. Mama wa Mkongomani utabakwa, binti wa Mkongomani utabakwa. Utatembea peke yako katika nchi ya Kongo, katika barabara za Kongo. Utaenda kuchota maji, utaenda mashambani, utakutana na askari wa Kongo, lakini hawatakubaka na hawatakufanyia chochote kibaya. Maana ni wakati wa kula matunda ya nchi ya Kongo. Ni wakati wa raia kuwa na amani na wanajeshi kuwa na amani na ushirika na watu wao. Watakuwa ni wakongomani halisi wanaojua Kongo ni nini na mkongomani ni nini. Wanajeshi wa Kongo watakuwa wenye heshima siku za baadaye. Wanajeshi wa Kongo watakuwa wenye heshima na wenye adabu na wenye kujituliza. Sasa nikaendelea kuona, nikaona eneo inayoitwa Kalemi au Kalemi. Eneo ya Kalemi niliona kundi kubwa la watu wanaume limejitokeza. Wao wako na sare za kijeshi, lakini tofauti na zile za Kongo. Wanajeshi wa Kongo wana mavazi mazuri kwa sababu wanasapotiwa na serikali vizuri, wanalishwa, wanapokea vizuri, wanaishi katika amani. Lakini katikati nikaona jeshi lingine, lakini tofauti na lile la Kongo. Si lile jeshi la Kongo, hapana, bali ni jeshi lingine. Kumbe ni kundi la waasi lililojiinua katika eneo inayoitwa Kalemi, na waasi yao walitarajia kufanya vita ya kuanza vita na serikali, lakini walishindwa. Na yule kiongozi wao akachukuliwa, nikaona anachukuliwa na akaingizwa katika jela ama prison ama eneo ya kufungwa, yani akafungwa, akaishi huko kutumikia serikali. Sasa baada ya hayo nikaona majumba ya udongo na mimea ya ndizi viko karibu kuanguka, na watu wenye wasiwasi waliokata tamaa wanasimama na kutembea kwa unyonge. Sauti ikasema, eneo hiyo ni eneo za Wanyarwanda au Watutsi wanaoishi milimani nchini Kongo.
Hawa Watutsi ama hawa Wanyarwanda wa aina ya Kitutsi walionywa na manabii wangu zamani wasifanye vita, hawakusikia. Akaniuliza swali, tuwafanyeje hao? Nikasema, nikajibu, wote ni watoto wako, sote tunahitaji amani. Akaniuliza swali lingine, uko upande gani? Uko upande upi? Nikasema upande wa raia na Kongo. Mtu yeyote, nikaendelea kujibu, mtu yeyote asiyejua siasa siwezi kufurahia kufa kwake. Mimi siwezi nikafurahia kufa kwa Mrundi, siwezi nikafurahia kufa kwa Mtutsi wala Muhutu wala Mbembe wala Mfuliru. Mtu yeyote anayeitwa raia ajui jambo kuitwa, ajue neno siasa. Kwa hiyo wengine wanafurahi na kupiga mangoma kwa sababu hawajui. Mimi siwezi nikafurahia, na hivyo ndivyo nilivyomwambia Bwana Yesu ya kwamba mimi siwezi nikafurahia kufa kwa Mnyamulenge yoyote, Mtutsi yoyote, Muhutu yoyote, Mbembe yoyote. Niko hapa kama mtumishi wa Mungu, siko upande wowote, nasema kile nilichokiona na kile nilichokuambia na kile nilichoambiliwa nikwambie. That's it, ndio kazi yangu, siko kwenye siasa. Kwa hiyo msiniangalie na kuniwazia haya, siko kwenye siasa, nasimama kwa upande wa Mungu ili kuhakikisha unapata kile ambacho Mungu amekusudia wewe kukipata. Na ndio hichi kinaweza kikacha kinyume na matarajio yako, lakini ndio Mungu, hatutamgeuza na tutamfundisha. Yeye hahitaji ushauri yoyote, anajitosheleza. Akasema hivi, nikasema mimi, sasa nirudie hapa. Nikasema upande wa raia na Kongo, baada ya kuniuliza swali uko upande gani? Nikasema mimi upande wangu ni wa raia yoyote na nchi yetu ya Kongo. Mtu yeyote asiyejua siasa siwezi kafurahia kufa kwake. Nikaona ng'ombe wanono, sauti ikasema. Narudilia hapa, nikaona ng'ombe wanono na sauti ikasema, Watutsi walikuwa na mifugo nyingi kabla ya vita kule juu milimani, Minembwe, Lutabula, eneo Mibogobogo, Mibokoboko, eneo nyingi kule milimani, eneo za Fizi. Walikuwa kabla ya vita walikuwa na mifugo mingi ya ng'ombe ambayo imenona vizuri kabla ya vita, lakini walipokubaliana na hali ya vita wakajawa na simanzi, wakajawa na wasiwasi, masikitiko, wakapoteza mifugo yao, na sasa hawana kitu, wanabaki na vidogo vidogo tu, vingi vimekufa. Akasema wamekuwa na hofu, Watusi walioko katika milimani wamekuwa na hofu, hawawezi kwenda mbali, maana wanaogopa. Tatizo lililowapata ni nini? Walitabiriwa kama tunavyowaambia na manabii, Mungu anathibitisha, waliambiliwa na manabii wasifanye vita, wakakataa. Leo wanaishi maisha ya hofu, ya woga, hawawezi wakatembea kwenda mbali kwa sababu wanasikitika, wanajua tutakufa, tutafanya hivi. Lakini ni onyo lililokuja kabla vita havijaanza, wakakatazwa na Mungu, msifanye vita na Wakongomani. Nirudie mbele nyuma, nirudi nyuma kidogo. Tulikuwa vizuri na ndugu zetu Wanyarwanda waliokuwa huko juu milimani, walikuwa wanakuja, tunaishi nao vizuri vizuri, lakini siasa ilipoingia ikaharibu kila kitu. Walikatazwa msifanye vita na hawa watu, watumishi wa Mungu. Kumbe walitabiri before me. Mimi niseme nakuja kuendeleza mwendelezo wa yale ambao walishatabiri wengine. Sina haja ya kusema fulani fulani fulani, lakini wajua waliotabiri kuwastopisha, kuwakataza wasifanye vita pale Fizi ama Kongo. Sasa akasema, lakini ijapokuwa walikataa sauti ya Yesu Kristo, Yesu Kristo anazidi kuhakikisha ya kwamba lakini ni watoto wangu. Ambia serikali ya Kongo hivi, amani itakapoingia wasiue Wanyarwanda au Watutsi, raia yoyote aliye ndani ya Kongo. Wawe na amani, na wale watakaopenda ama watakaorudi Rwanda warudi kwa amani. Akaendelea kusema, akasema, haya unayoyaona unaoneshwa ili uambie watu wa Mungu. Ndio maana nakwambia, asingeniambia nikwambie, ningesikia na nachunga unabii, lakini ameniambia nikwambie.
Na uyasikie ili mtu wa Mungu. Sambaza video hii. Sambazeni video hii. Akasema, ukombozi wa Kongo umekuwepo tokea zamani kabla ya misingi ya dunia. Maana Yesu Kristo anajua mwisho kisha mwanzo. Ambia kanisa lisilale katika kuomba. Siri hizi nakupa, siri hizi ni kubwa sana na kuonyesha siri za kifalme ili ujue kama umechaguliwa na Mungu. Katika amani ya Kongo mambo yatakuwa yakijitokeza. Siasa itavamiwa na nchi za magharibi na China. China itakuwa karibu na Kongo sana, ambayo itamiliki kila kitu. Kwa hali hiyo itafanya nchi za magharibi ziwe na wivu na China, na nchi za magharibi zitaanza mzozo ama fujo kuunda kundi lingine katika eneo inayoitwa eneo ya Katanga. Watakuunda kundi na watafanya vita ili waweze kupindua serikali, lakini nchi za magharibi ndio ziko nyuma kusapoti kundi hilo. Lakini kwa vile Mungu amekusudia amani ya Kongo, kundi hilo pia litashindwa, lakini katika mzozo wao watakufa watu 1000. Watakufa watu 1000. Bwana Yesu asifiwe. Furaha iko na kuja kwa Kongomani na Rwanda, mutu atatawala atakayoleta amani kwenye kanda ya ziwa Tanganyika. Hatutasikia risasi katika Kongo na Rwanda, Burundi, Tanzania, Uganda na atakapotawala huyu Muhutu. Niko karibu niwaambie jina lake, lakini sitaisema. Hiyo ni siri. Kwa hiyo hiyo ndiyo habari ambayo Kristo anataka sisi kujua, na tusambaze video hii, tuambie watu ya kwamba amani inakuja Kongo, urais na serikali ingine mpya inakuja Rwanda, itakaongozwa na Rais Muhutu atakayeweka amani kushinda hivi.